Kuna maeneo mengi sana ambayo serikali ingeyazingatia ikawekea vipaumbele, yanakwenda kutengeneza ajira za kutosha. Kilimo cha Mtanzania ambacho tunafahamu wote kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi hii, na ukizingatia asilimia kubwa ya Watanzania wako vijijini na ndio wanaochangia kwa ukubwa sana pia pato la uchumi wa nchi hii, ni eneo ambalo serikali imeliacha. 2018 walikuja na vipaumbele yake ikawa rafiki, mkulima akawa na uhakika wa kupata pembejeo, akawa na uhakika wa viwanda vya kwenda kuuza bidhaa zake baada ya kuwa ametoa shamba, akawa na uhakika wa asilimia 110 kwamba nikimaliza kilimo changu ninauza pale, kama ni kwenye chama cha msingi, kama ni kwa watu binafsi ambao serikali imewateua kuchukua kazi ya kununua bidhaa mashambani na akapata pesa yake mfukoni, kilimo kitakuwa bora, sambamba na kuboresha miundombinu ya vijijini, maji yawe ya uhakika, umeme uwe wa uhakika, lakini pia watu wa vijijini wanataka huduma bora kabisa ya afya. Ukiboresha maeneo hayo, hakuna kijana atakayetoka kijijini kukimbilia kuja mjini kutafuta maisha ya kumangamanga bila kuwa na uhakika, wakati kijijini anaweza kutengeneza pesa na akawa na maisha yake mazuri kabisa. Mifumo na kubadilisha mifumo ya elimu, lakini pia tunakwenda kubadilisha mitaala katika nchi hii, mitaala ambayo ndio eneo pekee yake lenye moyo wa elimu nzima, sambamba na maisha ya walimu. Kama serikali inashindwa kuwekeza kuweka maboresho kwenye afya ya Mtanzania, lakini nataka Mtanzania aende afanye kazi ili aweze kutoa kodi ya kukuza uchumi wa nchi hii, huo ni unyonyaji wa maisha ya wananchi wako. Wazazi wanahitaji uhakika wa shule bora ambazo zina vifaa vyote mashuleni, lakini kijana wa Iringa anataka uhakika wa kupata ajira iliyo rasmi ama sio rasmi, lakini inayotambulika katika mifumo mizuri ili aweze kumudu maisha yake. Ukimfanyia mtu wa Iringa umempa maendeleo jamani, uongo kweli? Sera ya chama cha ADC ni kuboresha sekta ya afya. Afya itakuwa bure kwa Watanzania wote, sambamba na uhakika wa vifaa vya mahospitalini, ikiwa ni pamoja na vifaa vya kisasa vya kidigitali vya maabara katika hospitali zetu.